Okay, mtazamaji wa Bantu TV. Bwana, kawaida yangu huwaga mimi napenda kutembelea watu na kuweza kuona wajasiriamali jinsi wanavyojishughulisha na shughuli mbalimbali. Hii ni Nipe Mchongo.
Naitwa Elizabeth Noel,
Mimi naitwa Yunus.
mjasiriamali ndogo ndogo, mama ntilie.
Okay, shughuli yako umeanza lini?
Nimeanza mwaka 2014.
Miaka 3 sasa.
Nini kilichokufanya mpaka kikakuvutia wewe kufanya biashara yako hapa?
Nimeamua kujiajiri kwa sababu kuajiriwa ni shida, manyanyaso nini. Ninapokuwa na biashara yangu mwenyewe nakuwa huru.
Kutokana na life kuwa gumu, kaamua kujiongeza kwa staili hii.
Okay. Na kitu gani ambacho huwezi kukisahau kupitia Nipe Mchongo? Unaweza ukasema kitu ambacho huwezi kusahau kwamba kilinifanya nikasema sasa let go nikajiajiri.
Kitu kilichoniuma, nilipiga simu naumwa, niliugua wiki nzima na nilikuwa nadai mshahara wa mwezi mzima. Nilipoenda sikupewa ile hela na kazi nikawa nimefukuzwa na haki yangu nikaikosa.
Kuna watu wanapenda labda pengine kuajiriwa, labda wewe umeamua kujiajiri, labda hujaamua kutaka kutafuta life ya kuajiriwa pengine.
Ni bora zaidi kujiajiri kuliko kuajiriwa.
Toka umejiajiri faida gani ambayo unaipata mpaka sasa hivi?
Faida zipo nyingi, naendesha maisha yangu, nasomesha watoto wangu.
Changamoto ambazo unakutana nazo kwa sababu matunda kuna kuoza, kuna vitu kama hivyo inakuwaje?
Ni kwenye biashara changamoto ya hasara ni kawaida.
Okay.
Ili nakubaliana nayo basi, kama kukosa leo kupo, labda vile vile nami kupata kesho kupo.
Unawashauri nini vijana wenzio labda pengine wapo mitaani labda?
Mimi nawashauri wajiajiri, wasitegemee kuajiriwa.
Kama mimi, wasikate tamaa katika haya maisha. Watafute kazi yoyote, hata kubeba vitu kwenye beseni, kutembeza, yote maisha, lakini inakuwa ni biashara yake. Yaani wajishughulishe, wasibweteke. Mimi natoa swala langu kwa wanaume wale wote ambao wanatelekeza watoto wao, sio vizuri, hata Mungu hapendi. Kwa nini umtelekeze mwenzio? Alafu mwisho siku mtoto anakuwa, wewe ndio unakuwa mstari wa mbele. Oh, mtoto wangu, mtoto wangu. Na serikali, mtoto akifikisha miaka 7 wanasema ruksa kwenda kwa baba yake. Hapo serikali tuangalie sisi. Unaweza ukalea mtoto akafikisha miaka 7 ikiwa baba hajamhudumia kwa kitu chochote. Akifika miaka 7 ukaenda serikalini unaambiwa kwamba haki mtoto aende kwa baba yake. Je, huku nyuma inakuwaje? Mimi haki zangu nitazipata wapi?
Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Bantu TV.